Ya tarehe 26. Anatoka atoki Msudani? Anatoka atoki? Hebu muonesheni kwanza Ally Kamwe hapo tunampiga goli ngapi? Kila mtu aoneshe goli ambazo yeye anazifikiria. 3, naona goli 4, naona goli 2, zinaanzia 3 kwenda juu, si ndio? Hii maana yake ni kwamba wanayanga wanaihitaji hii mechi, wanayanga wanaitaka hii mechi. Na ndugu zangu, mechi yetu ni tarehe 26 ambayo ni siku ya Jumanne saa 10. Bali hata makoro pia wanafanyaje? Wanakubali kwamba mziki wa Yanga ni mkubwa. Sio wamechezea? Sio wamechezea? Yanga ndio timu ya mpira, si ndio eh? Wengine ni timu ya nini? Waamuzi. Wakicheza wao lazima waamuzi watajwe, sawa sawa. Lakini ikicheza Yanga atatajwa Diarra, atatajwa Aziz Ki, atatajwa Ally Kamwe, atatajwa Engineer Hersi, kwa sababu sisi ni timu ya mpira wa miguu. Sasa ndugu zangu, kwanza nianze kuwatambulisha watu ambao tumeambatana nao ili tuweze kuwafahamu, sawa sawa eh? Wengi mnamfahamu mwenyekiti wenu wa wasemaji wote ambaye ni Ali Shaban Kamwe, yuko hapa, amekuja kuzungumza na watu wa Karume, lakini hasa kwenye kuelekea mchezo wetu wa tarehe 26, na mnafahamu kwamba tumezindua zoezi letu la uuzaji wa tiketi, si ndio? Baada ya kuona hitaji limekuwa kubwa kwa hapa sokoni Karume, Ali kasema baada ya kusikia kwamba kuna zaidi ya wanachama na mashabiki wa Yanga wenye uhitaji wa tiketi, zaidi ya tiketi 1000 zitauzwa hapa. Kabisa wana Yanga, hii mechi tuna kila sababu ya kwenda, kwa sababu kwa rekodi tulizokuwa nazo, ndugu zangu, labda niwaambie kitu kimoja kwenye michuano hii ya kimataifa, sawa sawa eh? Yanga ndo anaongoza kwa kupiga mtu goli nyingi, si mnakumbuka? Alikuja mtu akachezea goli 4, akaja tena mtu akachezea goli 5, tukampeleka Zanzibar akachezea goli 6. Lakini sisi ndio timu pekee ambayo haijaruhusu goli mpaka sasa kwenye michuano ya kimataifa. Nani anabisha? Hii maana yake ni kwamba unapocheza na Yanga una kazi ngumu sana ya kuliona goli lake kwenye mechi hizi za kimataifa. Huwa tunabadilika na tunakuwa na roho mbaya kweli kweli, si ndio? Na mbaya zaidi tumeleta kocha mwenye roho ya kikatili, kocha wa Kijerumani. Ndugu zangu, hivi ninavyozungumza sasa hivi Have Town nyasi zinawaka moto, wachezaji wanaitaka mechi kweli kweli. Kwa hiyo mimi nisizungumze mambo mengi, nikamaliza utamu, kwa sababu msemaji yupo hapa na yeye amekuja kwa sababu ya kuona zoezi hili linakwenda vizuri. Mimi ni nani nimalize maneno? Niwaombe sasa wale wanachama wetu ambao walijiandaa kwa ajili ya kukata tiketi zetu, mawakala hawa hapa kwanza wasogee, sawa sawa eh? Wale groups admin niliambiwa nyinyi mpo zaidi ya 300 ambao mnataka kukata tiketi hapa, si ndio eh? Kwa hiyo niwakaribishe msogee kwa ajili ya zoezi hili. Wakati huo wanayanga wenzangu mjiandae sasa kulipokea semaji letu, sawa sawa eh? Mwenyekiti wa wasemaji wote, kama kuna msemaji wa klabu yoyote kwenye nchi hii anajiita yeye ni msemaji, basi bosi wake ni Ali Shaban Kamwe, sawa sawa eh? Kwa hiyo ikitokea sisi tumeondoka hapa, wamekuja watu wengine, basi waambieni mwenyekiti wenu ni nani? Ali Shaban Kamwe, sawa sawa eh? Sisi tunakwenda kucheza mechi kubwa ya kimataifa na Yanga ndo klabu pekee inayoaminiwa katika nchi hii kwenye kuipeleka taifa hili kimasomaso, hasa kwenye hatua hizi kubwa, sawa sawa eh? Lakini wakati huo wenzetu, si mnaona sisi tunahangaika na vilabu vya kimataifa, wao wanahangaika na viongozi wa serikali, sawa sawa eh? Sasa mimi nisimalize nisije nikaharibu hapa mwishoni.
Tafadhali sana, mwaka huu tushirikiane kama wanayanga, tukaanze vizuri mchezo wa kwanza wa nyumbani dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Mechi hii ni mechi ngumu, lakini kwa ukubwa wetu, kwa hasira ambazo tuko nazo, kwa umoja ambao tutauonyesha kwa sisi wanachama na mashabiki, kuwaunga mkono wachezaji wetu, kumuunga mkono kocha wetu, mechi hii tutaifanya kuwa laini na nyepesi Kama mtoto anavyohesabu tebo ya kwanza. Wachezaji wetu wako tayari, viongozi wako tayari, makocha wako tayari. Kilichobakia ni sisi kuonyesha utayari wetu wa kukata tiketi kwa wingi kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumanne. Tumeshatangaza tiketi, mzunguko na machungwa imeunganishwa ni shilingi 3,000. VIPC ni shilingi 10,000. VIPB ambako sasa hivi ndio linaitwa jukwaa la Kijerumani ni shilingi 20,000. VIPA ambako tiketi zimebakia chache sana ni shilingi 30,000. Tunasema VIPB ni jukwaa la Kijerumani. Mnajua kwa nini? Ngoja niwaambie. Huyu German machine kila goli likifungwa huwa anatoka kwenye ukocha anakuja kukaa na mashabiki kushangilia hilo goli. Kwa hiyo tumekubaliana wanetu wa VIPB pale, kikifika chuma cha tatu, tukishaweka chuma cha tatu, kocha akija kushangilia na sisi atarudi, atamwachia kazi msaidizi amalizie, sisi na yeye tule kivumbi na jasho pale VIPB. Lazima tukaonyeshe ukubwa wetu Benjamin Mkapa. Lazima tukaonyeshe utayari wetu wa kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika pale Benjamin Mkapa. Lazima tukaanze kama klabu kubwa pale Benjamin Mkapa. Na wakulifanya jambo hilo liwe kubwa ni sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans. 3,000 sio kiingilio kitakachotusumbua tushindwe kuja Benjamin Mkapa. Na ndiyo maana tumeanzisha hamasa ya kutembea na hawa watu wakatisha tiketi kwenye kila eneo ambalo wanayanga wapo, ili usipate bugudha ya kutafuta tiketi. Tiketi tunazileta karibu yako. Kwa hiyo niwaombe sana wanakarume, niwaombe sana wanakarume, tuitumie siku ya leo kukata tiketi zetu kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tuishangilie Yanga yetu. Leo hapa tumekuja na viongozi kutoka kwenye umoja wa makundi ya WhatsApp ya Yanga, ambao wao wenyewe kwa hamasa ambao wameanzisha kwenye magrupu ya WhatsApp wanazo tiketi ambazo watakata leo hapa hapa, tiketi zaidi ya 200. Wapigieni makofi sana wenzetu wa umoja wa magrupu ya WhatsApp. Maana yake hamasa yetu ipo kila eneo, mitaani ipo, mitandaoni ipo, na kwenye magrupu ya WhatsApp pia hamasa ipo.